Katika jitihada za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya homa ya korona, wahudumu wa matatu mjini Nakuru waliamkia vuta ni kuvute baina yao na maafisa wa usalama, wengine wakionekana kukaidi amri ya serikali ya kutoingia katikati mwa mji wa Nakuru. Agizo hilo lilitolewa na mshirikishi wa serikali katika eneo la bonde la ufa George Natembea, liliwatia baadhi taabani, huku kituo cha kuegesha magari ya umma sasa kikihamishiwa eneo la Ziwani.
Kama kuna ugonjwa, maisha yao inaendelea kama kawaida. Ndio tumesema sasa ujumbe ulitolewa jana, leo ni wakati wa enforcement. Askari watakuja kufanya kazi hapa sasa, kuhakikisha kwamba kila mtu anafuata nini? Anafuata. Na hakuna kupembelezana na mtu.
Hata hivyo, wenye magari haya ya uchukuzi wamesema watasitisha uchukuzi hadi pale matakwa yao yatazingatiwa.
Tunataka hivi sababu sasa hatutaki kufanya biashara ya kupoteza, ya hasara. Kwanza tusimamishe hii kazi kama investors na kama operators wa matatu, tupeane nafasi kwa county government yetu iweze kuandaa mahali hapa, itengeneze hii uwanja, iweke stima na iweke maji. Alafu ikiwa tayari sisi tutarudi kazi.
Kwingineko, masoko ya Nasha na Wakulima yamesalia mahame, huku wachuuzi wakitii amri ya kuhama hadi uwanja wa Afraha, japo wana kilio kwa serikali.
Sana sana sisi watu kama ambao tunaishi na ulemavu tunateseka sana, kwa sababu kwa mfano kwenye walikuwa huko town saizi hawawezi kutembea tembea waende huko, wengine wakuja huku mahali kama hapa inakuwa ni shida.
Mizigo yetu hata iko huku ingine, hata tujui kama zingine zimeibiwa. Tulikuwa tuna survive na hii mitumba, tulikuwa tunauza nguo hapa Nasha Market. Kitu ya kwanza tunashindwa, tutaenda wapi? Angalia soko vizuri, uone kote kumefungwa.
Ni afadhali maanake at least hakuna congestion sana, lakini shida ni jua tu, kwa sababu ni open field, hakuna shade. So tunaona ni afadhali, lakini pia jua watu wanaumia, maanake lazima uwe na mavuli, na tunahofia labda hata mvua ikinyesha tutafunga kazi.
Ni uwanja uliokuwa maegesho ya magari ya uchukuzi wa umma ambao kwa sasa umebaki mahame, wakaaji wa kaunti ya Nakuru wakiombwa kutumia njia mbadala kuweza kuingia ndani ya mji wa Nakuru. Nikiripotia K24 kutoka hapa katika mji wa Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.